Harmonize baada ya kuchezea povu zito sana kupitia video yake ya Ushamba kwenye kile kipande ambacho alimtumia yule jamaa anayejifananisha na Diamond, leo ameamua kueleza sababu ya kwa nini pengine aliamua kufanya vile. Na kabla sijakusomea ambacho amekiandika jana, by the way alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo aliwasikilizisha mashabiki zake wimbo wake mpya. Of course hatujaweka hapa kutokana na masuala ya haki miliki, tunaweza tukaweka hapa alafu ikaja kuleta shida baadaye.
Kabisa kabisa.
So kama uliweza kumfuatilia live jana, alikuwepo huko na aliweza kucheza hicho kipande kidogo cha ngoma yake mpya. Ni kali sana by the way, kama ulipata bahati ya kuisikiliza.
Yeah.
Lakini alielezea vile vile kwa ufupi kuhusiana na huyu jamaa ambaye anajiita Pacha wa Mondi. Amekuwa akifanya interviews akitrend sana mitandaoni na wengi wa ukimwangalia muonekano wake na yeye mwenyewe ambavyo anajiweka unaweza kadhani ni Diamond mwenyewe. Sasa Harmonize ameweka hicho kipande ambacho kinamuonesha huyu jamaa, kama unakumbuka alikitumia kwenye ile mistari yake ambapo anasema Simba zee limezeeka, akitembea na mwanamke lazima atangaze. Na Harmonize baada ya kupost hicho kipande ameandika tu nothing serious on that part. Trust me, it's just entertainment. Kwa maana ya kwamba hakuna kitu serious kwenye hiyo part. Niamini ni burudani tu. I hope nobody is taking this personal. Naamini hakuna mtu ambaye anakasirikia hili. Thanks my G Pacha Mondi, man, we made history. Mungu humpa mtakaye kwa njia yake. Nao mwana kashatusua. Oya, nao mwana kashatusua. Oya, picha linaanza, mwamba ana show Kongo. Hanscana alimpata kwa shida sana. Nadhani mnamkumbuka Harmorapa. Yes, tusambaze upendo, hakuna ajuae kesho. Unaona, so anasema kwamba hakufanya vile kwa ubaya, yani haikuwa serious hivyo, amefanya vile tu kutaka kuburudisha watu na kazi yake iweze kusogea mbele.
Yeah.
Lakini pia amemshukuru huyu jamaa ambaye anajiita Pacha wa Mondi kwa kuweza kukubali kuonekana kwenye hii video yake ya Ushamba. Lakini anasema pia hata Hanscana alimpata kwa shida sana jamaa, kwa sababu inawezekana pengine jamaa hapatikani, sijui imekuwaje mpaka akampata kwa shida, lakini ndio hivyo ambavyo Harmonize ameandika. Na kingine ambacho ni kikubwa zaidi, anasema kwamba jamaa kashatusua, amepata mpaka show Kongo. Sasa anaenda Kongo kutumbuiza nini? Kama Pacha wa Mondi anaenda kuimba nini, ama ni show ya namna gani? Hapa nadhani kuna kizunguzungu hapa, kigugumizi.
Maana jamaa sio msanii yule.
Sio msanii, hana chochote kile cha kwenda kufanya ama kutumbuiza jukwani, atafanya nini?
Au kwenda kuuza sura tu.
Hilo ni swali ambalo sijui majibu yake.
Labda kuna event imeandaliwa kwa hiyo special appearance.
Labda
Amealikwa ni pale.
Kwa hiyo sio show, labda ni appearance. Yaani huwezi kusema anaenda kutumbuiza kwa sababu hana cha kuonyesha watu jukwani.
Yeah. Yeah, sure.
Labda kama ana talent nyingine ambayo hatuifahamu, inaweza kuwa ina make sense.
Yeah, ni kweli kabisa. Na kuhusu Harmonize hapo, unajua tangu ngoma itoke ukipitia hivyo mitandaoni watu wamekuwa wakinanilio sana wakimsema Harmonize kwamba amekosea, amekosa adabu, umeona kumsema bosi wake nini. Kwa hiyo nafikiri ameyaona hayo na akaona kuna haja basi ya kuzungumza na watu kuwaambia kwamba haikuwa serious sana, ni issue ya burudani tu, unaona si kwamba akafanya vile pengine kumkera mtu. Kwake yeye amechukulia kama burudani na akakumbusha issue ya Harmorapa. Kipindi kile Harmorapa umeona alivyokuja akasema yeye na Harmonize hivi hivi na hivi, nakumbuka kipindi kile
Yeah, kwamba Harmorapa alimtumia Harmonize kutoboa.
kutoboa, umeona. Na leo pia mshikaji na yeye ametoboa kupitia hiyo upacha wa Mondi huo.
Mgongo wa Diamond.
Kwa hiyo kwake yeye Harmonize anaichukulia kama burudani, si kitu kibaya kama ambavyo pengine watu wengi wanaifikiria hivyo. Kwa hiyo mimi sishangai kwa sababu kila mtu ana mtazamo yake. Kwa Harmonize kwake ni burudani, ila kwa mashabiki wengine wameona ni utovu wa nidhamu na sio kitu kizuri. Yeah.
Labda kilicholeta shida ni kwamba ile mistari kumchana kwamba Simba zee akitembea na mwanamke sijui lazima atangaze, alafu anaonekana mwamba sasa huyu ambaye anafanana na Diamond anapiga selfie kama anataka kumexpose huyo dada ambaye yuko naye kwenye swimming pool.
Yeah, of course, yeah. Halina meno.
So niliangalia by the way jamaa amefanya interviews kadhaa na baadhi ya media, anasema yeye alikuwa haelewi anaenda kushoot kitu gani.
Alafu anasema kwamba hajapenda. Yaani alikuwa hajui kwamba nyimbo inahusu nini na Harmonize kaimba nini. Kwa hiyo yeye kachukuliwa tu, baba kaogelee pale.
Ogelea na huyu mwanamke tunashoot scene hapa.
Lakini hajui kilichoimbwa ni kitu gani kwa mtazamo wake yeye, kwa maoni yake yeye kwamba hivi inawezekana kule kachukuliwa bwana ngoma ndio hiyo, fanya video alafu hujui nini kimeimbwa.
Unajua kwa video ambavyo inatengenezwa sana sana, labda ukiwa na msanii mwenyewe ndio utajua ni ngoma gani, lakini kuna scenes zingine ambazo wanaigiza tu kawaida.
Yeah. Fanya hivi afu baadaye anachanganya.
Fanya hivi, fanya hivi, direct ndio anakuwa anajua hii scene naenda kuitumia vipi. Kwa hiyo naweza nikawa namuelewa kama kweli alikuwa hajui ni wimbo gani ambao unaenda kutumika ama ni sehemu gani itawekwa hiyo part, kwa sababu kawaida sana hiyo kwenye maandalizi ya video. Sio kwamba utaweza kuelewa scene yako itacheza sehemu gani, kwa sababu angejua kama ingekuwa wanaiplay hii ngoma location, Kwenye kile kipande ndo angejua, oh, mimi naenda kuapia hapa. Sasa kwa sababu yeye sio msanii, hana ulazima pengine wa ku lip sync ama kuimba hicho kipande.
Yeah, kuimba kilichoimbwa.
Kwa hiyo yeye alikuwa anahitajika tu kuigiza. Ndio maana naweza nikakubaliana na yeye kwamba pengine kweli alikuwa hajui anaenda kufanya kitu gani.
Na hajapenda sema.
Nasema hajapenda. Yeye nimeona
Ile kapata show sasa Kongo.
pata mashavu Kongo.
Kongo akatusua, kwa inabidi apende tu kwa sababu ni ngoma ambayo imempa mashavu sasa kwa sababu
Sasa na yeye inabidi afanye sio kama morapa, aingie tena kwenye muziki ama
yani kikweli kwa sababu inabidi aitumie hii nafasi. Kwa sababu unajua hapa Bongo ni kwamba kuna wakati unakuwa na upepo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ule upepo ukija, upepo wako ule pita nao. Ukizubaa unakuacha. Tumeshuhudia wengi sana ambao walikuja wakatembea na upepo wengi. Na kweli watu wakawajua, umeona, wakawa maarufu. Kwa hiyo yeye pia amejitahidi kuja hivyo, wamemuoji watu na akapata nafasi, inabidi aitumie vizuri sasa. Yeye asikae nyuma.
Sawa, lakini mbali na kwamba Harmonize ameomba msamaha ama sio kwamba ameomba msamaha, ameelezea kuweka sawa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa huko mtandaoni baada ya yeye kuweza kufanya kitu kama hiki.
Ameweka sawa.
Na kutana na comments za mashabiki wengi ambao bado nao hawataki kumuelewa.
Watu hawaelewi.
Bado hawataki kuelewa hiki ambacho amekiandika.
Ila mashairi.
Lakini unajua tena mwisho siku sio kwamba utamfurahisha kila mtu, kuna ambao utawakwaza na ndo maisha yalivyo.
Yale mashairi. Hivi katika kiukweli kikawaida unajua muziki ni sanaa, yani kuimba. Yale mashairi ni sanaa tu. Inaweza kuwa kuna uhalisia kwa unachokiimba au ikawa tunaimba tu kama vile yani hakuna uhalisia hata kwenye filamu ya ambayo wanaigiza wasanii ni ya kutengeneza, hayana ukweli wowote. Kama kuna baadhi ya movie zipendagi wewe.
Sasa jana, by the way, kabla sijaendelea na hiyo, jana kuna mtu kanitumia ile ngoma ya kwenye album ya Romy Jons ambayo Diamond ameshirikishwa. Kuna sehemu anasema Simba Zee.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So watu wakasema okay, Harmonize ameamua kuchukua kile kimstari akamgeuzia Simba Zee limezeeka. Unajua?
Yeah, kwa hiyo unajua sanaa bwana ina vitu vya
Kwa sababu unakumbuka zamani Diamond alikuwa anajiita Simba Young sio Zee.
Yeah, kabisa.
Unakumbuka eh? Sasa hivi ameshakuwa mkubwa, miaka 10 kwenye industry sio midogo, mingi sana.
Kubwa Simba zee.
Kwa hiyo sio tena young, ni zee.
Kwa hiyo mwisho wa siku, yeah, unajua burudani bwana lazima ni burudani mwisho wa siku. Umeona ni watu wanaimba, inaishia hapo hapo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Harmonize alivyoandika hivyo ni sawa kwa sababu angekaa kimya naona ingezidi kuonekana kwamba amezingua, unajua. Kwa hiyo kuzungumza, unajua mtu bwana, mtu mueleze kitu kuonyesha kwamba wewe kwako hujachukulia sana hivyo au lengo lako ni kumsema mtu fulani.
Yeah.
Umeona?
Sawa, lakini ngoma yake ya Ushamba inafanya vizuri na zaidi ya views milioni 1 inaelekea na nusu sasa hivi ndani ya muda siku chache sana.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana pengine watu wameipokea vizuri sana na ina trend by the way hapa Tanzania nambari 1, Kenya nilikuwa naangalia pia na nchi zingine kama Oman, kote huko ina trend. So ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ila kwa ngoma ambayo nimeisikia jana Harmonize akitize Instagram, naamini akitoa mimi ile itakuwa ni ngoma ambayo kwa kweli ni pendo kwangu, kwa sababu nimesikia kidogo tu, lakini naona kidogo ameimba muziki mle ndani.
Yeah. Yeah. Unajua nyimbo nzuri,
Wimbo fulani hivi wa mapenzi alafu mkali sana.
nyimbo nzuri ukisikiliza hata sekunde 2 unasema hii ngoma ni kali. Umeona? Kwa hiyo pengine itakuwa ni ngoma ambayo inakuja kuipick kule bedroom.
Maybe. Yeah, of course kama unavyosema Bedroom na ameimba Kiingereza kwa kipande kifupi ambacho nimekisikia ni Kiingereza tu ambacho ameimba kama alivyofanya kwenye Bedroom.
Inakuja kwa sababu unajua yeah.
Anyway, una mtazamo gani?
Yeah.
Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.